Msanii wa nchini Kenya Otile Brown ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa This Kind of Love, na miongoni mwa mashabiki wa ngoma hiyo tayari ni Wema Sepetu. Hawa watu wawili wamekuwa wakikomentiana sana katika Instagram. Mara nyingi sana nimekuwa nikiona comments za Otile Brown katika post za Wema Sepetu. Siku ya jana Wema Sepetu ameweka kipande kifupi cha video ambacho kinamuonesha yeye akifurahia kuimbiwa wimbo huu na Otile Brown katika FaceTime. Na Otile hapa ameandika "One of my real ones na kapendaga. Wema Sepetu, her favorite tune right now, she says. Thank you. #ThisKindOfLove." Ile reaction ya Wema Sepetu anavyokuwa anacheka, anamuona Otile Brown hapa anamuimbia, yani private show fulani hivi kutoka Nairobi hadi Dar es Salaam, lakini kwa njia ya simu, na Wema anaonekana kuenjoy kweli kweli hapa. Na hii imedhihirisha kwamba watu hawa wawili kumbe hawaishii tu kukomentiana katika page ama katika Instagram, lakini wako karibu sana kiasi ambacho wana contacts kabisa za simu, unajua yale mawasiliano ya marafiki, vitu kama hivyo. Ni mapema sana kusema kama kuna jambo lolote ama ni washikaji tu kwa sababu ya situation yenyewe ilivyo, lakini kuna baadhi ya watu humu wamekwisha anza kufikiria kwamba watu hao wanaweza kawa wanaelekea katika hatua ya kuwa na uhusiano, vitu kama hivyo, lakini wengine pia wanasema ni kiki tu na vitu kama hivyo, lakini pengine ni urafiki. Ni kitu kizuri kuona kwamba Wema Sepetu anamsupport mshikaji wake Otile kuhakikisha kwamba ngoma yake inafanya vizuri, na ukizingatia kwamba Otile ni miongoni mwa waimbaji wazuri sana hapa East Africa, au sio? Lakini pia Wema amekuwa akifanya hivi kwa wasanii wengi, pia amekuwa akishare ngoma za wasanii, nyimbo anazozipenda za kina Nandy, Harmonize, Alikiba na wasanii wengi ambao wanawakubali. Kwa hiyo kwa Wema kusupport kazi ya msanii mwingine hadi kushare video akifurahia sio jambo la ajabu, na ukizingatia kwamba pia hivi karibuni amekuwa akishare sana ngoma ya Ali Mshumaa na anapenda sana nyimbo zenye message ya mapenzi, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.